Niambie bwana.
Bila shaka hujategemea matokeo haya.
Unajua unavyocheza na mtoto mdogo unajua unakuja kumbamiza, lakini wakati mwingine kwenye mpira uheshimu yale matokeo matatu. Sisi sio kama wale wengine ambayo ukiona kama hivi unakamiwa alafu ukakosa matokeo unaanza kumtukana Karia, unatukana bodi ya ligi, unakaa unamtukana waziri wa michezo kaja kutuharibia. Huu ni mpira. Mpira kama hujalainishiwa, ukija na mtu mpinzani wako ukimkuta amekuja kupambana, basi kupata matokeo kama haya yanawezekana. Mangapi mwamuzi ameyafanya, lakini unatuona hatulalamiki, sijui kukaa kusema bodi ya ligi wanapanga waamuzi. Umeona tuta mbili zile zipo, lakini tumekaa tukasema hatukufunga wengine, tumekubali matokeo. Hii ndio timu ya mpira, tofauti na hivyo vingine vikundi vya ngoma. Wao wanachohitaji wao ni kupata tu matokeo, hawajui kwamba mpira una matokeo matatu. Nani unaona wanakiingia kwenye nani ya kusema kwamba ratiba leo Simba kacheza, yeye kacheza jana, atacheza tarehe 21, sisi tunacheza tarehe 22. Mechi ya ile ilikuwa tucheze na TRA, lakini mvua iliharibu uwanja kabisa, imeshindikana. Yeye si alicheza jana yake. Sasa ukiona hivyo wanakuwa na malalamiko. Mpira unatakiwa ukiwa mtu wa mpira na unauelewa mpira, uache ujinga ujinga, fata mpira unavyokwenda. Sisi tumedraw leo, tumemheshimu mpinzani, kapambana kweli, kataka kaja kutaka pointi moja au kutaka pointi tatu, lakini tumekosa. Lakini kiukweli kabisa timu yetu juu pale tuna matatizo ya striker. Unajua unamchezesha namba 9 kama Elia Mpanzu, kwanza unapata hasara. Elia Mpanzu amezoea kutokea pembeni au kucheza namba 10. Usimchezeshe na mtu wawe hivi pamoja wamekabana. Mwache peke yake ili mradi acheze mpira aingie kwenye 18. Kwa hiyo kukosa striker kiukweli tunapitia magumu. Unajua tulikuwa na striker Soa, tuna yule nani mwalimu, lakini hivyo, lakini tunaheshimu mpira. Tumepoteza, tumeondoka na pointi moja, sio mbaya, tunajipanga kwa ajili ya tarehe 22 kumkaribisha TRA nyumbani kwetu. Sisi unajua tumecheza mechi 6 mfululizo mikoani, lakini unaweza kuisema timu inasafiri sasa mara 7 mfululizo pamoja na hii mechi. Tumeanza kucheza na Prison pale Dodoma, tukaondoka, tukacheza na Dodoma pale, tukatoka pale, tukavuka visiwani kucheza na Ngogwe, tukamaliza kule, tukavuka, tukaja Singida, tukacheza, tukatoka pale, tukaenda Arusha. Haijawezekana, lakini timu imesafiri. Tumetoka tumekuja kanda ya Ziwa huku Mwanza, tumecheza. Hausikii kulalamika. Hizi safari zingekuwa mfululizo, wao wanacheza ugenini tupu, maneno yake wangekuwa wangezidi kutukana bodi lake. Lakini sisi hatulalamiki na viongozi wetu wamekaa kimya, hawasemi lolote. Tunafuata matakwa ya football. Ligi iko nyuma sana, tunatakiwa tuisogeze. Sasa ukipangiwa hivyo unalalamika, maana yake nini? Unasajili wachezaji 30. Kwa hiyo unakwenda hivyo. Kwa hiyo ina maana sie tuseme tu kwamba tumekubali, tumepoteza, tumeondoka na pointi moja, basi tunamshukuru Mungu.